Mzigo wetu unaanza hapa katikati ya lodi moja hivi. Sasa tunakutana na bidada mmoja hivi, ni mdada wa kishua kinoma. Huyu dada anaitwa Ogibe. Ogibe ni mnoma kinoma mzee baba. Sasa na ndugu zake ambao wametekwa. Hawa ndugu zake kuna Chameloni na Azanga. Sasa wote hawa wanagombaniana ardhi, yani ardhi ya ufalme wao. Basi tunaambiwa kwamba huyu Ogebe akaamua kuwasaidia ndugu zake mzee baba. Oya, aliwamiminia mingi mzee baba, huku ndugu zake wakishangaa ni nani huyu? Oya, bidada anashuka anakuja kuwakomboa. Oya, ni ndugu yetu kumbe Ogebe. Basi wanashuka kwenye ndinga na wanapanda kwenye ndinga ya Ogebe. Unaambiwa kwamba hawa dada ni minoma kinoma noma mzee baba, hawa ni wakombozi. Okay, mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na bi mkubwa mmoja hivi. Huyu bi mkubwa ni mamake na Azanga. Basi mamake na Azanga ni wale watoto ambao ni wameenda kusaidia kijiji. Sasa walitekwa, amegundua kwamba ameuawa, akadondosha picha mtoto wake. Anakuja huyu bi mkubwa anamwambia, wewe unataka kujiua nini? Sikiliza, watoto wako wote wamerudi. Wamerudi. Sasa huyu mama katika watoto watatu mmoja ni mtoto wake, watoto wenyewe ndio hawa hapa. Sasa huyu Ogebe akawa anazungumza na wazee hawa kijiji, akawa anawaambia jamani, ardhi yetu lazima tuikomboe. Huyu mtoto ndo anaitwa Azanga, ndo mamake ndo huyo hapa, anakuja kumkumbatia. Oh, mtoto wangu Azanga, umepona mama? Nini shida? Mimi niko mzima tu, usijali. Sasa mama na pressure kwa sababu anapenda sana mtoto wake. Huyu ni mjomba wake na huyu ni binamu yake. Basi anamkumbatia pia, na watoto ni watoto wa kaka yake. Haya, upande wa pili huku sasa tunakutana na mfalme. Sasa mfalme ni noma sana. Ehe, sasa mfalme unaambiwa kwamba wale watu hawajauawa, kwa hiyo inakuwaje? Mfalme akasema usijali, najua cha kufanya, hawajauawa. Sasa subiri kwanza niitishe kikosi changu. Kuna huyu hapa Muhindi akasema jamani, kwa vipi kuhusu eneo langu? Vipi jamani eneo? Mfalme akasema usijali, nitawatuma vijana muende nao. Kweli bwana, asubuhi mapema hii hapo naambiwa kwamba sasa wametumwa vijana wa mfalme na ili eneo inatakiwa mfalme aliuze kwa huyu Muhindi. Sasa wanakijiji baadhi wamejitolea, ndo hawa hapa watatu. Basi wakamimina risasi juu. Hawa wanakijiji wanaogopa risasi kinoma, naambiwa mzee baba. Basi unaambiwa huyu Muhindi anakamatwa, ingia kwenye buti huko. Muhindi akawekwa kwenye buti huko na akaenda kuwekwa kwenye selo huko. Unaambiwa kwamba hawa bidada noma. Huku nako mfalme amepata taarifa kwamba yule jamaa amekamatwa. Kwa hiyo wameamua kumkamata Muhindi. Yaani mtu aliyekuja kuwekeza pesa mingi, ngoja kwanza simu inaita. Asikilizie, na akawatoa vijana nje. Vijana wamerudi bila Muhindi. Basi tunaambiwa akapokea simu, anasikia, I say kuna mtu inatakiwa uzungumze naye, sawa? Huyu mtu ni wa muhimu. Mfalme akasema ni nani huyo? Ampe simu nizungumze. Mfalme, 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 nimekamatwa. Mfalme akamwambia wewe usijali, mimi nitakuja kukusaidia hapo. Yaani mimi nina vikosi kibao. Basi akasema una vikosi eh? Sasa sikiliza, nakuja huko huko. Mfalme akamuita akamwambia sasa njoo tuzungumze nini ambacho mnakitaka. Umesikia Ogebe? Ogebe akasema sawa, nakuja kesho mapema na natimba mjini hapo. Mfalme akamwambia karibu sana, karibu binti yangu. Basi mfalme ni mnoma mzee baba. Basi bidada akakata simu akamwambia wenzake kwamba inatakiwa aende kwenye mfalme. Hao wenzake wakana goma. Sasa kuna huyu Azanga akagoma kabisa. Yeye akasema mimi lazima niende kule, ili swala nitakiwa tulimalize. Basi tunaambiwa asubuhi mapema akawa na timba huko Ogebe. Ogebe amefika huku wanamuogopa kishenzi, maana huyu ndo mlinzi wa hiki kijiji. Akafika hapa akamwambia, hey, vipi hapo mzee baba? Cheki mwendo wake kama kidume mzee baba. Ila anafika tu mlangoni, unaambiwa alipigwa mishoti kibao. Sasa kumbe mfalme anatumia uchawi. Unaambiwa kwamba alilogwa hapo hapo. Maskini ya Mungu, Ogebe anaingia kwenye mikono ya mfalme. Basi hapa amekaa chini sasa, sijui uchawi umemshika, kwa hiyo huwezi kuamini. Sasa mfalme akawa anazungumza hapa, anamwambia Ogebe, sasa kuanzia leo wewe ni kijana wangu. Sasa huwezi kuamini. Kumbe bwana Ogebe ameweza kulogwa. Kuanzia sasa atamtumikia mfalme. Basi kuanzia hapa anakuwa ni mali ya mfalme. Mfalme akamuita akamwambia, njoo kibarua changu. Akasema sikiliza, wewe niagize chochote kile mimi nitakifanya kwa ajili yako. Igwe, niko hapa kwa ajili yako, sipo kwa ajili ya kupambania watu. Akamwambia hebu nenda kanisaidie kumkomboa kijana wangu kule ametekwa. Sasa unaambiwa kwamba anakuja mpambe. Umewezaje kufanya hivi? Mbona kama ni miujiza? Mfalme wangu ameweza kukubali huyu ambaye alikuwa anapigana na sisi kila siku. Mfalme akasema huyo tayari amekuwa mali yangu, nimeshamloga. Aha, mfalme, kumbe umemloga? Ndio, nimemtilia dawa. Oya, anakuja huku kumchukua huyu Muhindi akamwambia sikilizeni, naombeni mniachie huyu. Sasa kuna huyu Azanga akasema haiwezekani. Vipi? Akasema haiwezekani. Sasa sikiliza niwapange. Wewe sikiliza, haiwezekani. Na Chameloni akasema haiwezekani. Sasa sikiliza, kaa kimya. Hivi mnajua mimi nimefanya nini? Mama yake na Azanga nimemteka. Mama yake Azanga amemteka? Ndio nimemteka. Mnafikiri mimi sina akili? Before ya kuja hapa nilienda kwa mamako nikamteka. Kwa hiyo kama mnataka mama yenu apone, basi naombeni mniachie huyu mtu niondoke naye, alafu nitawaeleza mama yenu yuko wapi. Kweli bwana. Kumbe huyu dada alimteka mamake na Azanga. Oya, mama Azanga anapata taarifa. Akasema, "He, vipi hapo? Mnataka mama yenu afe au mnataka huyu fala mbaki naye?" Basi jamaa akasema, "Jamani, naombeni mnisamee." Basi unaambiwa kwamba Ogebea akaweza kumkomboa. Basi mfalme anapata taarifa kwamba amemkomboa tayari. Unaambiwa kwamba akasema ndio hivyo. Muhindi akasema, jamani huyu Muhindi sijui ni Sharukani. Akasema, sikiliza, nashukuruni na nitakupa pesa mingi kinoma kwa kunisaidia. Basi mfalme akampandisha cheo huyu bidada na akasema atakuwa ndio mlinzi mkuu wa himaya yake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi huyu dada ndio mlinzi mkuu wa himaya. Ah, mfalme jamani, mbona umenipa cheo kikubwa? Mimi hata ungenipa mgambo tu basi wa hiki kijiji basi ningeweza kukutumikia, lakini kwa sababu umenipa hivyo sawa. Mzigo unatudondosha upande wa pili. Sasa tunakutana na Chameloni. Sasa Chameloni kuna dili anapewa hapa. Amepewa miokoto. Sasa sijui ni dili gani. Sasa kuna mshikaji mmoja alikuwa anatamani kuwa mfalme. Sasa inaonyesha ndio huyu anampa dili Chameloni. Sasa sijui amempa dili gani, tutajua tu. Tunoti hapo. Haya bwana, mzigo unatudondosha huku polini, tunakutana na Azanga. Azanga bwana ameingia polini huku, anakuja kumcheki bi mkubwa wake. Sasa bi mkubwa wake alifungiwa huku na Ogebe. Oya, unaambiwa kwamba sasa hapa anakuja kumkomboa mama yake. Anamwambia mama, hapa umekuwa salama mikononi kwangu. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa tunakutana na Chameloni. Sasa Chameloni kumbuka amepewa dili. Sasa dili gani hili? Tunaiona sindano hapo afu kuna sumu hapo. Sasa sijui ni dili gani hili. Tutajua mbele ya safari mpenzi mtazamaji. Okay, ungana na mimi kwa kusubscribe, kulike, kucomment kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na hii familia kubwa FX Movie. Haya, upande wa pili huku sasa Ogebe amekuja kuzungumza na wazee wa ufalme. Akamwambia sikilizeni, kuanzia leo acheni kumpinga mfalme. Sasa wanashangaa amebadilika tu Ogebe, hawamuelewi. Azanga akasema ulimfunga mama yangu na unataka kumuua kwa ajili ya kulisi pesa, unataka pesa. Basi tunaambiwa kwamba wakachenjiana hapo Azanga pamoja na Ogebe. Wanakijiji wakasema jamani, hebu acheneni. Wazee wakawa wanaamlia pale. Sasa huwezi kuamini kwa upande wa mfalme, kwa sababu ni mchawi anamloga Ogebe, akaweza kuona kila kitu, akasema tayari kuanza kuchangamka. Haya bwana, upande wa pili huku sasa mzigo unatutuma hapa. Sasa Chameloni akasema oya, sikiliza, kama vipi kamwangalia mama yako ndani huko. Sasa unaambiwa kwamba kelele tu zikasikika huko. Unaonyesha kama kuna Chameloni kuna kitu amekifanya hivi. Tutajua tu. Haya bwana, sasa akawa ameitwa humo ndani. Chameloni, mama mama mama, anakimbia kule. Oya, mama amekufa, sijui amekufaje. Inakuwaje umeingia humo ndani afu mama amekufa? Akasema hata mimi sijui, nilimwacha mzima tu. Sasa inakuwaje mama amka? Baada ya siku kadhaa hivi tunagundua kwamba mamake na Azanga amekata moto. Chameloni akasema huyu ni Ogebe ndo aliyesababisha. Ogebe ndo aliyemuua mama yako, mimi najua tu. Kwa hiyo analishwa sumu hapa Azanga na anasema kama vipi tumsaidie mfalme mpya. Kivipi sasa, mbona sielewi? Azanga atanitambua. Twende tumfuate kwanza. Sasa upande wa pili huko akamfuata Azanga. Tayari anamiliki ile ardhi ambayo walikuwa wakipigania kwa ajili ya kijiji, kuanzia sasa ni ya mfalme. Sasa Ogebe ameona rafiki zake ametimba hapa. Rafiki zake akamwambia, vipi mnakuja kufanya nini hapa? Niambieni. Azanga akasema tunataka tukufyatue. Mara bastola zimepotea. Oya, binduki zao zimepotea. Anasimama anasema nyie hamniwezi chochote kile, sawa. Tayari mimi niisha kula dawa kibao za kienyeji. Nyie mnafikiri mnaniweza mimi? Hamwezi kucheza na mimi, sawa? Yaani hamwezi kitu chochote. Sikiliza, tutakuonesha tu. Umeamua kumuua mamangu. Mimi mamako sijamuua bwana, hebu ondoka hapa. Sasa unaambiwa kwamba wanamchimba na huku Chameloni anasema wewe subiri, mtoto mdogo sana wewe. Unajifanya kama unajua uchawi, tutakuonesha. Oya, nusu awafyatue na bastola. Tokeni zenu hapa. Wapumbavu nyie. Mashakula maisha mnaanza kuhangaika na wanakijiji. Wapumbavu nyie. Oya, Ogebe kumbe amelogwa. Sasa hawa wawili wanaenda kwa huyu mganga ambaye ndio mganga wa Ogebe. Sasa hapa anakuja kumsimulia kwamba aise Ogebe amebadilika huko. Yaani analogaloga watu na anamiliki mali za wanakijiji. Basi mganga akawapa dawa akasema mtakaa wiki moja kwenye Chini ya ardhi. Basi huyu mzee ambaye ndo mzee wa kijiji akasema, sikilizeni, nitakiwa mfanye hivyo. Hey, tukae chini ya ardhi ndio ili mpate nguvu na nyie mkapambane na Ogebe. Basi hao wawili wanakubali. Basi tunaambiwa kwamba mganga kafurahi kinoma noma, akasema sawa, na wafukieni chini ya ardhi. Basi upande wa pili huku unaambiwa ni misifa tu kwa Ogebe. Ogebe akasema sasa sikiliza, kila kitu kipo sawa na ardhi tayari nimeshaikomboa, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Umesikia? Basi anapewa pesa za kutosha na mfalme. Mfalme akasema hizo ndio dili zenyewe. Sasa baada ya wiki moja hivi hapa mzee akasema naona tayari wameshafufuka. Oya, angalia wametoka chini ya ardhi mzee baba, ni kama misukule. Mganga anawaambia kwamba nendeni kachukueni ardhi, kila kitu kitakuwa sawa. Kuanzia sasa wanaamua kwenda kuchukua ardhi. Sasa wamefika hapa wanakuta Ogebe amekuja na kundi lake. Basi hapa Azanga akasema sisi tunaondoka, so unaitaka ardhi, basi vukeni hapo, vukeni hapo mipaka, ardhi itakuwa kwenu. Sasa wanavuka kwenye mipaka, mara wanadondoka, wanapigwa na kitu kizito. Ogebe anamfuata huyu ambaye ndo mganga wake, anamuuliza ina maana wewe umeamua kuwasaidia adui zangu, inakuwaje sasa umewapa siri? Akasema wewe umegeuka kijiji. Sijageuka, wao ndo wamenigeuka, wapumbavu wale, hawataki pesa kutoka kwa mfalme. Sasa unaambiwa kwamba ikabidi wamlete mganga hapa. Sasa ili eneo wanalitaka, mganga akaja hapa. Kivipi tena? Mganga akasema hizi ni kazi za watu wachache kama mimi, niachieni. Akaanza kuzunguka zunguka pale. Sasa kama kuna dawa ameweka hapa, mimi nitahakikisha nazitoa, sisi tutavuka upande wa pili. Mganga kuvuka tu upande wa pili, chali. Oya, Ogebe anagundua kwamba hapa pana hatari, anaamua kukimbia na mpambe wa mfalme. Wanamfikishia taarifa hapa, lakini mfalme akasema kwa hiyo wameamua kutumia uchawi. Sasa sikiliza, mimi na uchawi mkubwa sana kuwazidi wao, kwa hiyo iteni waganga wote waje hapa kwenye ufalme. Upande wa pili huku sasa Azanga pamoja na Kameloni wanaangalia ramani ya mle ndani, wanataka kavamie kwenye ufalme. Akasema sasa sikiliza, tutaenda kuvamia kwenye ufalme kwa sababu ili eneo ni la kwetu. Mara kuna mtu anaingia, ni nani? Wakamnyoshea bastola. Sasa alikuwa ni mzee. Sasa huyu mzee anakuja kuwapa taarifa kwamba aisee, mfalme kila kitu anaenda ukiharibu, kwa hiyo tukichelewa tu kila kitu kinaharibika. Kivipi? Oya, tukavamie. Yani hapa inabidi mkavamie. Sasa bila kuchoka ikabidi waahirishe ratiba zao, wanakuja kuvamia huku. Sasa upande wa pili huku tayari kila kitu kimechukuliwa na mfalme. Kuanzia sasa mfalme anamiliki ardhi. Aliita waganga wote na wakaweza kumiliki ile ardhi. Ndumba zote wakazitoa. Mfalme hapa akawa anampa cheo, akamwambia sasa nakupandisha kuwa jenerali mkuu. Ah, mfalme jamani, mbona umenipandisha cheo? Yaani mpaka jenerali mkuu kwa mlinzi. Ah, nashukuru. Basi mfalme akawa anaongea na simu hapa, anaongea na DJ Panado hapa, anamuuliza kuhusu movie za Kinigeria. Sasa mara chuma ikasikika huko, wote wakashtuka huko. Oya, unaambiwa wao wanakimbia chumbani. Ni wapambe hawa. Unaambiwa kwamba mfalme akachukuliwa hapa. Sasa anatoka nje, Ogebe anagundua walinzi wote wameuawa na mfalme amechukua. Huyu akasema mimi nenda zangu India, nenda zangu India. Unaenda India kivipi? Unataka kunikimbia? Haya bwana. Sasa mzigo unatutupa upande wa pili huku, tunakutana na huyu Chameloni. Sasa Chameloni kumbe alipewa dili moja kati ya mtu ambaye anatamani kweli kumiliki huo ufalme. Sasa ndo alimpa dili hadi kumuua mama yake. Kwa akasema vipi, naweza nikamiliki kweli kiti? Una uhakika? Akasema ndio, na uhakika. Unaenda kuwa mfalme sasa, na mimi ndo naenda kuwa mlinzi wako, unanipa cheo na kuwa jenerali mkuu. Yaani nataka kiti hicho umiliki wewe. Haya, mzigo unatuondosha upande wa pili huku tunakutana na Azanga. Azanga ameweza kumfikisha huku mfalme. Sasa kumbe aliyemteka mfalme ni Azanga. Sasa lengo la kumteka mfalme ni kwamba mfalme akiondoka ndani ya ufalme wiki mbili inatakiwa achague mfalme mwingine. Kwa hiyo Azanga akamtoa mfalme. Sasa wazee wiki mbili zimefika, wanakuja huku, wanakuja kwa mfalme. Sasa hapa huyu ndo jenerali mkuu akawa anawatukana wazee pia na mpambe wa mfalme akasema nyewe wazee ondokeni. Wazee akasema kivipi? Sisi tunamtaka mfalme. Akasema wewe mfalme ameenda huko kusalimia ndugu zake huko, kwa hiyo atakuja. Mbona msikii? Tumesema hivi mfalme yupo hai. Ah, hao wazee wakasema sisi hatuelewi, tunaenda kuchagua mfalme mwingine. Hao wazee wakawa wanaondoka. Mfalme ameletwa kwenye kijiji cha mbali kinoma noma ambacho hata akielewi. Wakamtoa kwanza, wakamwambia wewe sikiliza, huko wewe sio mfalme, wewe ni mtumwa. Wakamleta huko utumwani. Haya, twende huko. Pumbavu, sogea mbele huko. Mfalme hataelewi, ikabidi tu asogee mbele. Oya, mfalme ameenda hewani kinoma. Sasa upande wa pili hapa Wazee wakawa wamemchagua huyu kuwa ndo atakayerisi kiti cha ufalme. Basi huyu jamaa ndo mwamba ambaye atakuwa mfalme kwa sasa. Basi wazee wote wakasema sawa. Azanga akasema sawa. Na huyu mzee naye akasema ni kweli, huyu anatufaa kweli. Basi inatakiwa akaapishwe mara moja, avishwe vazi la kifalme. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mfalme kweli, wewe hutotusaliti? Mimi sitowasaliti, na ardhi sitouzia tena watu wa nje za nchi. Kwa hiyo ardhi itabaki kuwa mali yetu. Basi Azanga akasema sisi tukiwa kama ndo mashujaa wa hiki kijiji tumekubali. Lakini Kamelon akawa anakataa hapa. Haiwezekani, kivipi tunamkubalia huyo? Huyo ni mwizi tu. Au haiwezekani. Kumbuka Kameloni amepewa dili na mshikaji yule ambaye mwingine anaitwa Lazo ambaye ndo anatakiwa amiliki kiti cha ufalme kwa ubabe. Akasema inatakiwa tutafute mwingine bwana. Lakini Azanga akasema haiwezekani, wazee wa kijiji wamemkubali kuwa huyu ndo atakuwa mfalme. Wewe mbona unapingana na wazee? Akaondoka zake hapo. Oya, sasa upande wa pili huku bidada Ogebe amepata taarifa kwamba mfalme amepelekwa kwenye kijiji cha adhabu. Kwa hiyo ikabidi afunge safari kuelekea kwenye hicho kijiji. Hii safari itamchukua kama wiki mbili hivi mpaka kufika kwenye hicho kijiji. Basi safari ikaanza hapa. Hoya, noma sana mzee baba. Unaambiwa kwamba huyu bidada anawaaga watu na anaenda kumkomboa mfalme. Upande wa pili huku sasa kuna mshikaji huyu, ikabidi amsaliti mwenzake akamfungulia mfalme. Mfalme alimwahidi vitu vizuri kwamba nitakulipa pesa na nitakupa ufalme kidogo. Basi unaambiwa mshikaji kachanganyikiwa kwa sababu ni choka mbaya. Oya, tamaa zake zikamponza. So akamkomboa mfalme, akaamua kuondoka na mfalme mzee baba. Basi safari ikaanza kurudi kwenye ufalme. Mfalme anawahi ufalme wake kule, anaogopa ufalme sijui kachukuliwa. Mara mshikaji akaja mbele yake, oya, mimi nilijua tu na bastola yako mimi nilichukua hii hapa. Kwa hiyo wewe ni msaliti. Mshikaji anafyatuliwa chuma hapo, pa pa mbili tatu, mshikaji anakata moto. Mfalme akaona isiwe kesi, oya, turudi zetu. Wewe huwezi ukawa mfalme, subiri tu wenzako wachukue ufalme ili ukaendelea. Upande wa pili kusa ambaye ibidi awe mfalme, unaambiwa kwamba Kameloni anamtandika shaba, anaamua kumuua kabisa mzee baba. Oya, Kameloni ameamua kuchukua kufanya ile tukio la kibabe. Mzee anachukia huku, basi wanapata taarifa kwamba amekufa. Anauliza hivi atakuwa ni nani ambaye amemuua sasa, mbona hatuelewi? Huyu atakuwa ni Ogebe. Hapa Azanga anashangaa, Ogebe tena? Ogebe anaweza kumuua kweli mtu? Ogebe hawezi kuua. Lakini mzee akasema inawezekana kweli Ogebe ameweza kuua, kwa hiyo hapa inatakiwa tumtafute mfalme mwingine. Basi wanacheki hapo, oya, amefyatuliwa, risasi zinatolewa. Sasa hizi risasi ni kama za Kameloni. Sasa Azanga anashangaa, kivipi? Mbona hizi kama ni risasi za kwako? Akamkata jicho baya kinoma noma. Lakini ndio hivyo, wakagundua kwamba na Ogebe na yeye pia ana risasi kama hizo. Upande wa pili huko Ogebe anafika na mlima Shaba huyo ambaye alikuwa anamlinda mfalme hapa. Akamuuliza mfalme yuko wapi? Ah, mfalme haitakiwi ujue yuko wapi. Akalimwa Shaba akauawa kabisa. Akasema hiyo ndio staili yako ambayo inatakiwa uipate. Haya, mzigo wa pili unatudondosha huku. Sasa upande wa pili huku amefika hapa, anaitwa kijana, njoo nisaidie hapa, njoo nisaidie hapa. Sasa anaenda kumfungua hapo. Ile kufungua, kumbe mfalme alifichwa kwenye kichaka hiki. Oya, mfalme anakuja hapa. Mfalme anashangaa, hey, kumbe ni mlinzi. Ile kumshangaa, hey, umekuja kunisaidia. Basi mfalme akasaidiwa. Mzigo unatupeleka huku kijijini, tayari mfalme alishapatikana. Sasa ili shikaji, kumbuka ndio lilimpa dili Kameloni ili limiliki, likasema sasa sikilizeni wazee wangu, kuanzia sasa tutaenda kula bia, tutaenda kula hata bange, tutakaribisha kila kitu. Hii ili jamani jao kishenzi, eti ndio linakuwa lifalume. Haya basi, unaambiwa kwamba mfalme huku tayari ameshakombolewa na anarudishwa kijijini mzee baba. Oya, unaambiwa ni noma, yani ile kibabe kibabe mzee. Basi anafika hapa anakutana na mganga. Mganga akasema sikiliza, huyu amekuloga. Basi akamkumbusha kwamba unakumbuka siku ambayo ulikuwa unaenda kwa mfalme. Sasa mfalme aliamua kukuloga, aliamua kuchukua pete na akaiweka chini pale kwenye mlango wa kuingilia kwenye mfalme. Kwa hiyo mganga ndo anamsimulia hapo, akasema kwamba yani aliloga kwenye ile pete kwamba wewe uwe wa kwake milele, yani akikwambia kitu usibishe. Kwa hiyo ndo alikuloga huyo. Kwanza anatolewa uchawi pale. Oya, unaambiwa kwamba bidada uchawi wote unatoka ambao mfalme alimloga. Anakuja kushtuka, vipi tena? Anashangaa kumuona mganga mkuu. Akaita mganga mkuu, ufahamu umemrejea. Ogebe anamkata jicho mfalme. Da, aisee, kumbe huyu mfalme ndo alimloga mzee baba. Ni noma. Anamwambia mfalme, uliwezaje kuniloga na ukanichanganya hivi nikawa nakutumikia? Kwa hiki utalipa. Utalipa tu. Muda huo radi zinapiga hapo. Sasa Ogebe akalalamika, mfalme, mfalme, mfalme usife. Mfalme, vipi mfalme anakufa hivyo? We mganga, kwa tumsaidie mfalme au Mganga akasema wewe haistahili, hiyo ndo adhabu yake, mwache afe, mwache huko kwa aenda kaliwe na samaki. Haya, huku upande wa pili tayari mfalme ameshachaguliwa. Jamaa linajisifu kishenzi, yani limechukua ufalme kwa ubabe, yani wewe unaambiwa ni noma, lina matamaa kishenzi unaambiwa. Sasa wanakijiji wote hawajui kama hili jamaa ni libaya kwenye ufalme. Oya, bora yule mfalme wa kwanza, nili ndo libaya kishenzi, yani linaweza likauza watu wote, yani likawapeleka kwenye utumwa. Mzigo unatupa upande wa pili, mashujaa wameshamaliza kukomboa kijiji. Sasa anakuja kumwambia dada, nimekuletea kazawadi ya kamkufu, hebu zunguka nikuvalishe. Sasa Cameron akaanza kumvalisha hapo. Oya, unaambiwa kwamba akasema hebu nivalishe vizuri, atulie sasa, usiyumbe yumbe, kaa hivyo hivyo. Sasa huwezi amini, Cameron anaamua kuchukua madawa kulevya, anaamua kumteka Azanga. Oya, upande wa pili huku anafika Ogebe, anagundua kwamba da aise, kila kitu kimeharibika, huenda ndugu yake Azanga ametekwa. Kweli bwana, Azanga anakuja kunyongwa huku na Cameron. Sasa huwezi amini, jambazi kula picha yetu hii kumbe ni nduguo. Yaani katika wale mandugu ambaye anaitwa Cameron ndo jambazi mkuu. Akawa anasema sikiliza wewe, hivi wewe unajiamini nini kuzungumza hivi? Wewe lazima nikuue tu. Hivi unajua mimi ndo niliyemuua mamako? Akasema ulimuuaje? Akasema muona hii ni sumu, mimi nilimchoma mama yako hii sindano. Akawa anamkumbusha hivi, ilikuwa hivi. Mamako alikuwa anaumwa. Mamako akauliza hii ni dawa? Mimi nikamwambia hii ni dawa, tena nikikuchoma utalala vizuri na utapumzika kwa amani. Mama akawa na wasiwasi, lakini nikamhakikishia kwamba hii ni dawa itakuponya. Nikamchoma mama akawa anacheka kwa kutabasamu akizani kweli dawa. Kwa hiyo mamako mpaka sasa hivi ndio ilikuwa mwisho wake wa uhai, kwa sababu mimi alikuwa ananipinga pinga, kwa hiyo ikabidi nimuue tu mama yako ili niweze kulisi. Na huyo mfalme nikwambie tu ukweli, yani huyo mfalme ni mimi nimemuingiza, kwa hiyo ninaenda kuwa kamanda mkuu, alafu wewe unaelekea zako kuzimu, au unasemaje? Azanga, wewe ulikuwa unamuonea Ogebe. Ogebe hata Ogebe alilogoga na mfalme. Ogebe sio msaliti. Kwa hiyo inakuwaje ili anataka kumuua wewe unaambiwa kwamba lilimwa shaba hapa ni nani mzee baba? Sasa alikuwa si mwingine, alikuwa ni Ogebe. Ogebe ameweza kufika kuokoa jahazi. Akamwambia kila kitu nilikuwa najua kwamba huyu ndo msaliti, nishaambiwa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimelogwa na mfalme, alafu mfalme mwenyewe ameshafariki. Kwa hiyo inakuwaje? Akasema hebu niokoe hapa tukasaidie kule, yule mfalme ambaye yuko kule ni mbaya kinoma noma, ataua wazee wote kwenye hekalu. Sasa huyu akiapishwa tu hapa, hawa wazee wote nitakiwa wauawe. Sasa hawa wazee wakawa wanasema mfalme wetu, jamani tumwapishe mfalme. Sasa unaambiwa kwamba wazee wakati wapo kwenye hatua za mwisho mwisho, Azanga anaingia pia na Ogebe anaingia. Sasa mzee anauliza, Ogebe, Ogebe unafanya nini hapa? Ondoka. Akasema Ogebe sio msaliti. Msaliti ni huyo ambaye uko naye hapo pamoja na yule ndugu yetu yule Chameloni alishauawa. Kivipi sasa? Akasema yani huyo alikuwa amemtuma Kameloni. Alikuwa amemtuma Kameloni. Yani huyo ndio msaliti. Kwa hiyo huyo sio mfalme. Yani huyo mfalme alimuua yule mfalme mwingine. Oya, kilichosikika tu ni kipigo na kuuawa hapo. Mwisho wa siku mzigo unatufungukia kwamba yule mzee ambaye alikuwa anasaidia saidia ndio mfalme. Akasema kuanzia leo mimi ndio mfalme na nyie ndio mtakuwa walinzi wangu. Kuanzia leo ardhi yote ipo ndani ya ufalme, hatuuzi tena ardhi. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Drop comment yako, umeonaje mzigo huu hapa? Tera story wako unaitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, huja like, huja comment, basi subscribe hapo, like, comment, utakukitisha kinoma noma. Na hii hapa inaitwa E-Flix Movie Recap. Kama mara yako ya kwanza, basi drop comment yako, unatazama E-Flix Movie ukiwa pande zipi hapo? Tukutane kwenye comment. Shout out wanangu, wanangu wa Dar, wanangu wa Singida, wanangu wa Mbezi, shout out wanangu wa Mkuranga, shout out wazee baba. Tuambie tu unatazama filamu hii ukiwa mkoa gani, ukiwa wilaya gani? Tukutane kwenye comment. Bye.